Nilionekana kweli mchawi na Mama Hadija ndo alivyosema. Ila kuthibitisha kwamba mimi sina uchawi, hamna mchawi anakunywa pombe kwanza. Kwanza nawapa hilo moja. Mchawi hanywi pombe hata siku moja. Mchawi akanywe bia wewe inahusu. Mchawi si anafanya mambo fresh. Ila mimi sinywi pombe, nakunywa pombe kwa sababu na enjoy. Ila mama yake Hadija yeye ndo mchawi mpaka kapitiliza viwango. Yaani uchawi basi we sikwambii. Wa tumezinywa bwana. Na huyo sungula mpole tumemtandika hata.
Anaitwa Smart.
Anaitwa Jini. So smart Jini.
Nyama vipi? Niambie kwanza, huko kwenye shughuli nyama zilikuwepo au nini?
Anauliza huyu nyama. Nyama tumeanza jana jioni. Jana nyie ukuwepo eneo la tukio, nimekupigia sana mwanangu. Uje uone tunavochoma. Uje uone jana kachinja jana yule mama kama vile katumwa na mganga bwana, mikafara kama yote mimbuzi miwili. Sijui sitaki kuelezea sana kwa sababu yule mama sijajua dhamira yake nini. Ila Mama Latifa jana kachinja mbuzi hizo.
Mama Latifu
Sisi tumekunywa misupu jana. Na kupigia basi njoo basi mudi uchukue hata video mwenza mwanangu. Unapatikana wewe?
jana bize
Oh, kumbe bize. Haya, nampigia yule mwenzako. Ampatikani. Yaani jana ampatikani, nataka mchukue video muone live tunavyopiga show ya mama nani, ya Mama Latifa, muone kwamba yule mama kweli alilogwa. Jana tumekula show bwana, mbuzi mbili mibichwa hivi inachemka toko toko toko. Watu tumebanda. Sikwambii. Oh. Yaani jana tumekula supu.
ilikuwa inatokotaje?
Supu weka eka. Yaani jana tumeenjoy exchange mwanangu. Supu hii hapa. Ile mibicho imefanya kuchuniwa machinjioni. Tulicholetewa wapi sisi hapa ni kubandika tu. Oh. Mzigo huu hapa. Bwana tumechukula jana mbuzi sikwambii. Sasa nikauliza kwani idi ya kuchinja ilikuwa jana?
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali, tupo hapa na mamake Salama. Mamake Salama bwana amejipanga kwa sababu ya ile jambo letu, baada ya kumvuruga mama Hadija akakimbilia kijijini, sasa yupo hapa. Tunataka tujue nini kinaendelea sasa kwa sasa, kwa sababu hatujui mipango yao ni ipi. Wameshamalizana, wamesameana au kuna nini kinaendelea? Mama, habari ya leo?
Poa, niambie.
Fresh tu, uko safi?
Niko poa kabisa.
Jamani, kwanza hongereni tena kwa ule ushindi wenu. Ule ushindi sio mchezo ule, mtu anaweza akachukulia kirahisi rahisi.
Yaani ushindi ule miaka buku. Nadhani kwanza umeona hii pambe niloivaa hapa. Pambe kama pambe tena.
Umependeza. Alafu hata mwenzio yule Hadija nimemwona naye
Yaani si ndo pambe, maana pambe unajua mwanangu. Yaani hii pambe hii kaivaa Hadija na pambe hii nimeivaa mimi, tumetoka kwenye kikao cha hiyo shughuli. Si unanielewa?
shughuli ya mama Hadija kuolewa.
Mama Hadija kuolewa, si Mama Hadija anatuhusu nini? Yaani sisi tukashirikie shughuli ya Wizard. Wizard kabisa ukashirikie shughuli yako utafuta kulogwa. Hii shughuli mimi ya mimi Hadija tumetoka kwenye kikao cha shughuli. Ina maana Hassan anarudi kwa mkewe.
Latifu.
Unauliza tena, unabwata.
Nilikuwa sitarajii kama mnaweza mkafika huko kwamba Hasani arudi kwa sababu ya mama Hadija vile alivyokuwa.
Mama Hadija alikuwa na itaendelea kuwa, lakini hapa ninachoongelea mimi naongelea kwamba hii pambe kama pambe tena. Si unanielewa mwanangu? Pambe hii mpaka pambe tena, maana hii ni advertise. Bado shughuli haijawa.
Shughuli inakuja
Hivi ni vikao tu. Na vikao hivi kila wiki tunakata kijokijo la 6,000 mwanangu. Na maana kila wiki sisi tunakata kijola 6,000 tunaenda kwenye kikao. Wiki ijayo pia tutakata. Wiki hii tumekata kama hivi pambe. Na vibe katikati ya ukumbi linaendelea kama lote.
kama lote.
Oh.
Inaonekana kulipendeza huko sio mchezo.
Huko mwendo wa mati. Oh, usiongee sana taarifa. Mwendo wa mati huko. Sikwambii. Oh.
Leo kulikuwa kuzuri huko.
Leo pambe huko. Oh, huyo Latifa kwanza akija hapa ikaiva. Yaani Latifa mwacheni leo, asiongee sana karibu shughuli. Mwampeni vipengele vyake vichache aongee. Sababu huko vibe kama lote. Huko huyo Hasani Hasani si alikuwa ameondoka? Hasani kauliko na boksi mbili za smart. Hasani kama Hasani yule aliyekuwa msukule. Boksi mbili za smart. Haya, unakuja wewe nani sasa mume wake Latifa? Huyo yule mume wake nani?
Hadija.
Hadija. Mavi. Kaja na boksi tatu. Sasa huko sisi tutaacha kutambaa.
Za smart.
Huko mati, hamna bia huko.
Kuna watu hawasijui kabisa smart, wanajua hapo unavyosema
Sungula mpole.
sungura mpole.
Yaani huyo box la smart pale juu kachorwa sungula. Si unanielewa mwanangu?
Sungura mpole.
Huko mambo ya sungula mpole. Masikio huko, huko mambo vibe. Sikwambii.
Ikabidi sungura wakimbize kidogo.
Ah, katukimbiza leo sio poa.
Hutaki kuongea sana usije kuharibu mambo.
Na sitaki kuharibu kwa sababu gani? Nataka ya mambo yaende kama yalivyopangwa. Nataka hivi vipengele viende kama vilivyopangwa mwanangu. Kwa sababu gani? Hii shughuli sisi tumeipanga. Hatujataka kuiharibu. Viola ndio hivi tumevaa kwenye kamati ya kikao. Na bado tutavaa kwenye kamati ya nini? Ya shughuli yenyewe. Kwa nini niharibu?
Hivyo vingine sasa sio hivyo.
So hivi, kwa nini tuvae hivi hivi?
Hizo gharama zote hizo za nini sasa?
Unauliza. Gharama zote za nini vipi? Kwa sababu tunataka tumwangamize adui. Unapotaka kumchinja mtu, usimwangalie usoni. Unachinja tu. Na uchinji huku unachinjia kibla, unachinja hapa. Usimchinje hapo kama huruma, hapa juu ya shingo. Mambo yenyewe hapo. Unacheka.
Bwana Mama Salama leo bwana mimi umenifurahisha sana.
Cheke sana basi bila.
Jinsi ulivyokuwa leo umenifurahisha sana.
Mambo yenyewe vibe.
Mambo yenyewe vibe. Yote yalikuwa kweli ni maandalizi tu kwa ajili ya kumrudisha Hasani.
Na kwa sababu gani tunacheka leo? Tuna enjoy. Ametusononesha sana, ametuhuzunisha sana, ila leo tuna happy.
Shamkimbiza adui yupo kijijini sasa.
Adui ipo kijijini, hatutaki kujua atarudi lini wala nini. Atakaporudi ndipo tutakapopambana naye.
Aenda kujipanga yule afu akute mmelegea.
Ajipange amekuwa Rose Muhando sisi. Mavi.
Akute hivyo mlivyolegea hivyo, si anawapiga kipapai kimoja tu chini.
Ai, tuwezi watu wenyewe manywele yenyewe ndo haya. Mambo yenyewe eboebo, watu unamuweza mtu.
Yule pale akifika, yani nyinyi itakuwa mwage muda wote mpo soba. Yani haitakiwi hata kidogo akili changanywe. Sasa kwa
Hatujawahi kufanya ujinga huo mwanangu.
umechanganya akili.
Kuichanganya akili hatujawahi. Yaani kama soba soba kweli.
Manake hapo upo fresh baridi.
Unauliza. Hamna ugaigai hapa, mambo konki.
Okay. Mama Hadija anafikiri yeye. Mama Hadija anafikiri yeye labda atakuja hapa na atawaweza.
Mama Hadija atuweze nini sasa kwa mfano?
Mama Hadija atawaweza kwa sababu sikule kaenda kujipanga baada ya nyinyi lile mliokuwa mnalifanya.
Yeye kaenda kuloga, alafu alipoenda kulogea yeye si tuko nje yuko ndani. Ushamuelewa mtu kama huyo? Yaani Mama Hadija anapoenda kuloga, yeye yuko ndani si tuko nje. Mwanalumango kuna mtu hapa hapa hapajui.
Mwanalumango sawa mnapajua, lakini sasa tatizo si kinachotutisha ni kwamba nyinyi hapa mnaanza kuona mmechukua ushindi mkashindwa kuwa sasa vizuri. Ndio kama hivi mmeweza kusherehekea mapema, kumbe mwenzenu kule kajipanga.
Yaani atajua yeye. Sisi hatutaki kujua hilo kwa sababu gani? Sisi tuna vibe na tuna happy. Badala kwanza kumtoa ule msukule tulipomtoa. Hii shughuli hata sio kama vipi, shughuli imesimamiwa kwa sababu ule msukule umetoka maeneo alipo. Mama yake kanunua kreti zake tatu. Oh, watu kunyweni. Zimetoka hizo bia mpya. Basi we sikwambii. Wa tumezinywa bwana. Na huyo sungula mpole, tumemtandika hatari.
Anaitwa Smart.
Anaitwa Jini. So smart, Jini.
Nyama vipi? Niambie kwanza huko kwenye shughuli nyama zilikuwepo au nini?
Ndio anauliza huyu nyama. Nyama tumeanza jana jioni. Jana nyie ukuwepo eneo la tukio, nimekupigia sana mwanangu. Uje uone tunavochoma. Uje uone jana kachinja jana yule mama kama vile katumwa na mganga bwana, mikafara kama yote mimbuzi miwili. Sijui sitaki kuelezea sana kwa sababu yule mama sijajua dhamira yake nini. Ila Mama Latifa jana kachinja mbuzi hizo.
Mama Latifu.
Sisi tumekunywa misupu jana. Na kupigia basi njoo basi mudi uchukue hata video mwenza mwanangu. Unapatikana wewe?
Jana bize.
Oh, kumbe bize. Haya, nampigia yule mwenzako. Ampatikani.
Yaani jana mpatikane, nataka mchukue video muone live tunavyopiga show ya mama nani, ya Mama Latifa, muone kwamba yule mama kweli alilogwa. Jana tumekula show bwana, mbuzi mbili mibichwa hivi inachemka toko toko toko, watu tumebanda, sikwambii. Oh. Yaani jana tumekula supu.
Ilikuwa inatokotaje?
Supu weka eka. Yaani jana tumeenjoy kishenzi mwanangu. Supu hii hapa. Ile mibichwa imefanya kuchuniwa machinjioni. Tulicholetewa wapi sisi hapa ni kubandika tu. Oh. Mzigo huu hapa. Bwana tumekula jana mbuzi sikwambii. Sasa nikauliza kwani idi ya kuchinja ilikuwa jana? Ila ujue nao wachawi nao wana dhamira zao. Bwana Mama Latifa jana kama ndio dhamira yake ya mganga jana imetimia.
Kwa nini?
Latifa unamuona anafaa leo. Yaani mama kamaliza suluhu jana kamaliza.
Maana ugomvi saizi hamna ugomvi.
Yaani yeye na mwanae Biflor imeisha jana. Bwana jana tumekula nyama. Kila saa tukiuliza kuna nini? Oh birthday. Birthday ya nani Mama Latifa? Oh birthday, birthday ya nani? Baya wewe jana si nyama. Yaani ukisema nyama, wewe unakatiwa pande lako na mpaka kae pale tulia, hamna mambo mengi.
Kumbe ndio alikuwa maandalizi ya kikao sasa mlichoenda kufanya leo.
Sikwambii mwanangu.
Sasa hicho kikao mmeamuaje? Kwamba inakuja shughuli tu ya kawaida au hao watu itabidi wafanywe kama wanafunga harusi upya au ni nini kinaenda?
Kwa mujibu wao ni kama dua na itafanywa kama dua. Sikutaka kujaji sana kwa sababu shughuli hainihusu. So unanielewa? Shughuli hainihusu. Itakaponihusu mimi pale nitamwambia sare 7,000 na kata. Sare 5,000 na kata. Lakini kwa leo sijataka kujaji sana mwanangu. Yaani mimi hapa leo mwendo wa bia mati. I don't care.
Yeah.
Yaani leo watazamaji msione kwamba watu wamelewa au vipi. Hatujalewa kwa sababu gani? Leo Mama Latifa kaamua kufanya pambe. Na ameumia kwa muda mrefu sababu alichukuliwa msukule na yeye na alifungwa akili. Usione sikuangalia, naangalia kamera. Alifungwa akili. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa sababu alifungwa akili yake, kaamua kuifungua. Na kuifungua kwake ni leo pambe mpaka pambe tena. Na tumeanza kuenjoy tangia jana. Alichukuliwa msukule ule bibi mtu mzima kileja. Na sisi hatujali wala nini. Hapa leo sisi leo furaha, kesho furaha. Yaani sisi tuna fly tu.
Na wanasema furaha ni kulewa na marafiki.
Afu wewe unazijua hizo nyimbo eh?
Furaha.
Tuna enjoy na marafiki. Asi ndio mama Dar es Salaam. Mama Dar es Salaam sisi tuko pambe na tunaamsha muda wote. Afu hatujali wala nini. Msha mama yake Diamond sema sisi tuna nini? Mtupisheni huko. Kijola ndo hichi, zambarau nyekundu na white party.
Mimi nakwambia Mama Hadija akirudi temu hii anawapiga za kichwa.
Mama yani safari naona atatuloga. Ataamua kabisa kutufanya sisi vichaa, tuvue nguo kwa babale atuzalilishe. Ila kwa sababu tumeamua kumzalilisha yeye, afu hatujali wala nini.
Okay mama.
Mzima tumbo hilo, vitu gani? Watu tuko slim, matumbo hamna, watu hapa tu pambe mpaka pambe tena.
Kumbe na wewe upendi wenye matumbo.
Napenda matumbo mimi ya nini babu?
Hata wenye vitambi.
Mimi nina kitambi hapa.
Okay. Wakati tukiwa tunaelekea mwishoni, kuna watu wanaangalia hapa wanasema jamani, ile jambo lilikuwa ni la kichawi kweli au tu Mama Salama ndiye aliyefanya ule uchawi mpaka misukule ile kuonekana kwa Mama Hadija ili kumkomesha Mama Hadija akimbilie kijijini. Unaambiaje watu?
Nilionekana kweli mchawi na Mama Hadija ndo alivyosema. Ila kuthibitisha kwamba mimi sina uchawi. Hamna mchawi anakunywa pombe kwanza. Kwanza nawapa hilo moja. Mchawi hanywi pombe hata siku moja. Mchawi akanywe bia wewe inahusu. Mchawi si anafanya mambo fresh. Ila mimi sinywi pombe, nakunywa pombe kwa sababu na enjoy. Ila usikate. Mama yake Hadija yeye ndo mchawi mpaka kapitiliza viwango. Yaani uchawi naona na hamna mtu anayefurahia uchawi. Ila kwa sababu mimi nimeamua kujitoa mwanga, nataka niwaelekeze wanangu, uchawi sio mzuri. Haya maisha na haya tunayapitia tu wanangu. Kwa sababu tunayapitia na haya ni maisha yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Tuyapitie, sio kama tuloge.
Tuyapitie.
Ila sio kwamba turoge. Hakuna mchawi anayekunywa bia. Kwa hiyo unamaanisha asiyekunywa bia?
Uchawi upo.
Asiyekunywa bia?
Wachawi.
Wasiokunywa bia?
Wachawi.
Wasioagiza?
Wachawi.
Kwa hiyo natakiwa angalau wanywe kidogo. Jamani, kwenye party huko mkimwona mwenzenu anywe bia, huyo tumuite.
Wizanga.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe.